Mungu wetu ametupigania, Mungu wetu. Kulendenda stano wetu kulendenda, kulendenda stano wetu kulendenda yo. Kulendenda, kulendenda stano wetu kulendenda, kulendenda stano wetu kulendenda yo. Kulendenda, kulendenda stano wetu kulendenda. Kalimbole, kalimbole mwana wetu kalimbole, kalimbole mwana wetu.
Kwa majina naitwa Joab Kasiera na mimi ni mkazi wa Banja. Nataka kushukuru party chairman na officials wote wa ANC kwa kupatia Stanley Kasiera nafasi ya kuongoza Banja kwa kumuidhinisha kumpatia certificate. Na nataka kushukuru watu wa Banja kwa vile wameona ndugu yangu anaweza kuwaongoza vizuri. Tunawashukuru sana na tunataka wapige mwendo na yeye mpaka wakati tutafika kwa debe August tarehe 8. Musalia Mudavadi, na nataka kumhakikishia Stanley atamletea hii kiti cha Banja kwa sababu watu wa Banja wamesumbuka kwa muda mrefu, wametamani kiongozi wa maono, wametamani kiongozi mzuri na sasa wamempata. Kwa hivyo watu wa Banja wako na furaha, wameshangilia kusikia Stanley ndio anataka kupeperusha bendera ya ANC Banja.
Jina mimi najulikana kama Lawrence Onzere Ambaka, mkazi wa Banja, na mimi najua ya kwamba tulisimama tukiwa watu wengi walisimama wakitaka kupiga kura, na wakati ulikuwa kwa mchujo kuitokea mambo magumu sana. Katika sehemu hii yetu sisi tumekaa tukiwa kitu kimoja, tumetoka pande ya chini huku mpaka huko juu, na tangu tuanze kupiga mambo ya siasa tumekuwa na MCA kutoka pande za juu wengi miaka hiyo yote. Sasa kwa mwaka huu peke yake tumepata mwakilishi kutoka pande ya chini huyu ambaye ni Stanley Kasiera.
Naitwa Benedict Aziaya, mkaaji wa Givogi. Sisi tulipiga kura na tukajitokeza kwa wingi na tukahakikisha kabisa kweli Kasiera amepita hii kura, lakini kuna kiongozi ambaye aliingia katika parliament when he was 21 years old. This is Mheshimiwa George Khaniri. Huyu mheshimiwa amezoea to impose leaders in Hamisi, Haswa sana watu kutoka huku chini, That is Tiriki West. Tuko na shida sana na huyu George Khaniri. Yeye alifanya ndiye amefanya kujenga Mbwanga kuhusu kutaka yeye tu ndio atakuwa MCA, ndiye ataleta viongozi katika upande wa West Tiriki. Na sisi hatuna shida na George Khaniri, Lakini yeye atupe nafasi, akubali ule ameshinda, Kwa sababu Stanley alishinda kura. Sasa wakati tunarudi kusikia ati Mbwanga amepita, Mbwanga hakupita, tunashangaa. Na ANC wakitaka vizuri, Mudavadi akuwe na nguvu katika Hamisi, la wache Stanley achukue certificate yake, ndiye alipita Hamisi, Mbwanga hakupita Hamisi. Na maneno ya Khaniri kujaribu kutengeneza delegation kupeleka kwa Mudavadi ya kwamba ati Mbwanga alipita, ama yeye anaambia, in fact anaambia Mheshimiwa Mudavadi yeye ndiye anaweza kumuonyesha leader wa Hamisi. No, it is impossible. We are the voters, wale tunajua sisi ndio tunafanya, tunapiga kura. Sisi tulipigia Stano kura.
Muyali. Kwa hivyo hapa tumeona kitendo ambacho hakijaturidhisha wala kutupendeza kutokana tu na ile kura ambayo ni ya nomination iliyofanyika. Tumekasirishwa, tumeghadhabishwa na vituko ambavyo Mr. Mbwanga alifanya, kwa sababu sisi tulitaka tuchague kiongozi. Kama Mbwanga angepita tu vizuri, basi watu wangejua Mbwanga amepita, lakini kituko ama vitendo alivyofanya kuzuia wapigaji kura wa Stanley kutompigia kura, na sisi hatujaona maendeleo kutoka kwake kwa miaka 5, na tukawa tumemkataa, na tunasikia eti kwamba amepewa nafasi kule Nairobi, anaongea, asiongee kule. Hatutaki kumsikia akiongea. Sisi kitu tunataka ama jambo tunataka ni kwamba Mbwanga atafute tiketi ingine yoyote ile, lakini kama ni kwa ANC hatumtaki.
Hakuna
Na ikiwa atajaribu kusimama na ANC, si Mudavadi tutakataa Na hatutapiga kura kwa hicho chama, tutaingia njia ingine ama mkondo mwingine. Ndio. Sisi tulitaka Amani National Congress itoke chini mashinani mpaka kule juu. Lakini sasa mtu afanye ukorofi, afanye ukarafu, anaenda anaiba, anazuia, anatoa kituo cha kupigia kura cha Hamisi, anapeleka Kapsogoro.
Naitwa Harun Injende Munduria. Na jua ya kwamba siku hii sisi natambua Stanley. Vile tunatambua Stanley, kazi yake ni nzuri, mwenendo wake ni mzuri, kulinda watu tunaona, kuongoza watu tunaona, lakini Mbwanga hawezi. Ameongoza Banja vibaya. Hata pasari imepotea, hata nini usaidizi kwa vyama imepotea, usaidizi kwa wamama imepotea, hata kwa wazee. Nasema ya kwamba Mbwanga aende nyumbani, Stanley aende mbele.
Na kile kitu tunataka Stanley atumalizie katika area hii ni kumaliza ufisadi wa kufanya kitu. Watu wakikukataa wamekukataa, watu wakikupenda wamekupenda.
Wale wenye boma. Wenye boma wakuje pande hii, wenye boma, wenye boma, wenye boma. Wenye boma. Iko sawa kweli? Kama imejificha ama. Sina na nyauzo kubona makuba kenako. Kwenye watu.
Banja ward, wakiwemo wamama, wazee, vijana. Tunasema hivi, kuanzia leo tarehe 6 MCA wetu wa Banja atakuwa Bwana Stanley Adembesa Kasiera. Si mnakubali hivyo?
Egumire mukoro sana. Wana tulini batwe nacho kwenye kikura ne mwezi abamihi. Bane nyani sare nobe hagati hantu.
Kwaya, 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 kwaya. Haya, wenye chakula mlete. Watu wananawa mikono inakauka, inakauka.
Tafadhali tafadhali. Sikizeni laini mbili ya wamama na ya wababa. Wababa wakuwe huku, wamama huku. Unapita kwa huu mlango. Kwa hivyo tunafunga gate kubwa, tunawacha kwa mlango kadogo. Heshima ni kitu mzuri, muonyeshe uadilifu. Chakula ni kitu mchele leta huku. Leta sufuria moja ya mchele ukuje huku.